Mpaka sasa hivi tumevesha ng'ombe 5,009 na tumevesha punda kama 200 na kidogo, na zoezi linaanza vizuri. Hiki ni kijiji cha pili cha Matanga, tumetoka kata ya Senga, tumeshakamilisha kata ya Matanga na leo ni siku ya pili. Kwa siku ya jana tumevesha ng'ombe 2,900. Katika lengo la kijiji hichi ilikuwa ni kuvesha ng'ombe 4,000. Kwa hiyo tumebakiza ng'ombe hatua chache kwenda kumaliza zoezi. Umuhimu wa utambuzi wa mifugo kwa njia ya elektroniki ambao ni zoezi ambao lipo kwa mujibu wa sheria ya usajili, utambuzi na ufuatiliaji wa mifugo ya mwaka 2010 na kanuni zake za 2011. Moja ni kufahamu idadi ya mifugo na wafugaji wake na umiliki wake, lakini pia inatusaidia serikali na wadau kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo kutokana na kufahamu hizo takwimu mbalimbali. Lakini wakati mwingine inatupa nafasi ya kudhibiti magonjwa ya mlipuko. Tutakapokuwa tunajua idadi ya mifugo ni mingapi, itakuwa rahisi kwetu kufahamu mahitaji yetu ya chanjo na madawa ni kiasi gani. Lakini pia utambuzi, baada ya kuwatambua wafugaji majina yao na umiliki wao, itatusaidia sisi na wafugaji wetu kuwa sehemu ya bima na kuwasaidia wafugaji kukopa, kwa sababu serikali ina lengo la kuwatambua wafugaji wake ili mifugo itumike kama bima katika masuala ya mikopo. Lakini pia inasaidia kudhibiti wizi wa mifugo, kwa sababu usajili ama utambuzi wa mifugo unachukua taarifa zote za wafugaji na mifugo yao na kuingiza katika mfumo maalum ambao kila ng'ombe atakuwa na namba yake maalum. Kwa changamoto zipo. Changamoto ya kwanza, baadhi ya wafugaji wanalalamika bei ya heleni ambao kimsingi ni bei elekezi ya serikali 1750 kwa ng'ombe na punda, na mbuzi na kondoo ni 1000. Kwa hiyo ni lakini tunashukuru, pamoja na hayo bado wanajitokeza kwa wingi kutekeleza ili zoezi la heleni. Lakini itakapotokea sasa, ambayo pia hatupendi, lakini itatulazimu kwa sababu kuna baadhi ya watu najua watakuwa wamekaidi, tutaanza operesheni za kutembea kwenye kila zizi kuangalia nani ambaye ameshindwa kutekeleza sheria ya usajili, utambuzi na uhifadhi wa mifugo. Na faini iko wazi tu ni milioni 2 kwa kila mfugaji ambaye ameshindwa kutekeleza hiyo sheria na kwenda jela. Lakini haya ni mambo ya kimahakama zaidi. Lakini tunaendelea kuwapa elimu wakati huu ambao tunaendelea na zoezi ili kuhakikisha kila mfugaji haimkuti hiyo adhabu, badala yake wanavalisha tu kwa bei elekezi ili kuepusha hayo matatizo mengine ya mambo ya faini.
Kwa majina naitwa Lespisi Kiwaula, mfugaji wa Kisumba. Kiujumla sisi kuhusu ili swala la heleni kuvalisha ng'ombe, kwa sababu lilikuwa ni tangazo tu kama tangazo, yaani hawakutuweza kutupa ile elimu ya kusema kwamba ni jinsi gani hizi heleni zina faida ama nini, kwa sababu sisi tumepata tu tangazo kama tangazo kama jinsi lilivyotolewa na serikali kwamba linatakiwa kwamba kila mfugaji aweze kuvalisha ng'ombe wake heleni, ila kuhusu faida wala nini si hatuelewi zaidi. Kwanza mimi kiubinafsi hili zoezi sijalipokea kwa furaha, kwa sababu ilitakiwa kwanza elimu, yaani watupe elimu kwamba lina faida gani na linahusu nini, ili kusudi tuweze kupata nini maelezo ya kutosha, ili mtu kama unaleta unajua kwamba naleta kwa faida gani, kwa sababu wao wenyewe tu walitoa tangazo tu kama tangazo, ikawa kwamba inaonekana ni lazima kila mfugaji kuweza kupeleka ng'ombe wake kwa ajili ya kwenda kufanya nini, kuvalisha heleni.
Mimi naitwa Dismas Salvatori Kiwaula. Mimi ni mfugaji wa ng'ombe katika kijiji cha Kisumba. Hawajawahi kuja kutupa faida ya hereni, ila ni kama sisi tumeshtukizwa, hatujatambua kwamba je, siku gani tunapewa kuvika hereni, ili na watu tukae tunaelewa kwamba ni namna gani tutakapo utambuzi wa hereni.